Kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9, mwezi wa sasa 2022. Chanjo hii ni kwa watoto wote chini ya miaka 5 na katika halmashauri yetu wa mtakwimu pamoja na mhamasishaji. Lakini pia tunao supervisors ambao tunasema wa kujitegemea au wale wasimamizi wa kujitegemea ambao sio wanaotoka idara ya afya wanne, na mtafiti mmoja ambaye atapita baada ya zoezi kukamilika na kuangalia kama kweli tumefikia lengo la kuwafikia watoto wote. Kwa hiyo zoezi litafanyika nyumba kwa nyumba kama mnavyoona. Ndio maana hata kwenye kuzindua tumekaa kwenye mji mmoja wapo ambao tutazindulia hapa, na pia baada ya hapo timu zitaendelea kujigawa na kuendelea kupita nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha tunawafikia watoto wote. Tofauti na kipindi kile cha mwanzo tulikuwa tunapita mpaka kwenye mashule au zile wasema ambako wanatunza watoto kama daycare. Sasa hivi watoto wote wamefunga shule, kwa hiyo na tuna imani tutawapata wote majumbani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe hata mkurugenzi atasema kidogo katika kuhamasisha, kisha tumkaribishe mkuu wa
Kwenye nchi yetu haupo kwa muda mrefu, lakini umetokea kwenye maeneo ya jirani. Sasa imelazimu sisi, kwa sababu hatuishi sehemu ambayo tunachanganyika, inabidi sasa tuwachanje watoto wetu chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze, kwa sababu safari hii tunawafuata wao, wala huna haja ya kwenda katika vituo vya afya. Sisi ndio tunakufuata nyumbani kwako. Kazi yako kubwa ni kumleta mtoto wako, na si lazima umvalishe nguo, awe jinsi anavyoishi, sisi tutamfikia. Kwa hiyo sio kwa sababu bwana mimi namficha kwa sababu nguo sijui jinsi alivyo anacheza, mwambie njoo kidogo, anapata. Na hii chanjo ni tone tu anapewa. Kwa hiyo mtu akisikia chanjo anajua ni kutungwa kwenye ni tone tu anawekewa mdomoni. Kwa hiyo na watoto nadhani watafurahia. Kwa hiyo tuwatoe watoto wetu, tusiwafiche, kwa sababu ni jambo ambalo likitokea ni mlipuko mkubwa sana, na ukiona nchi inaamua kuingia gharama nchi nzima zoezi lifanyike, jua kuna umuhimu mkubwa. Kwa hiyo wananchi tunaomba sana mjitokeze. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hafla yetu ni ndogo, tumekualika ili uzindue, maana si kuzindua kwa sababu rasmi linaanza leo, uwe ni ufunguzi wa shughuli yetu hii, na utaifanya kwa bahati nzuri ndio kwenye field yako hiyo, kwa kutuchanjia mtoto mmoja au kwa kadri utakavyokupendeza. Karibu sana, utupe maneno ya utangulizi.
Nguvu na haiwezi kupona. Kwa hiyo matokeo yake unaweza ukajikuta kwamba miguu yako yote haifanyi kazi, huwezi kutembea, kwa hiyo utahitaji baiskeli. Sasa tunahitaji watoto ambao wamezaliwa wazima, tuendelee kuwalinda, waendelee kuwa na afya nzuri. Kwa wazazi, mtoto wako akichanjwa leo, uhakikishe na jirani yako muhamasishe mtoto achanjwe. Imewatokea Malawi, ilikuwa hali ni mbaya, iliwapiga ghafla. Kwa hiyo tukasema Waswahili wanamsemo mwenzio akinyolewa naona tia nini?
Maji.
Unatia maji. Kwa hiyo hatuwaombei kwamba mabaya kwamba yaliwatokea, lakini likimtokea mwenzio ujue huenda linakuja na kwako. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha watoto wetu wanachanjwa na watoto wote ndani ya wilaya yetu watapata hii chanjo ya matone. Usidanganywe na mtu yeyote, mtoto ni wa kwako. Akipooza hakuna jirani atakaye kuja kukusaidia kumlea, utakuta mlea wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe kabisa watoto, hii chanjo huwa inatolewa kliniki kwenye siku za kawaida. Katoto kakizaliwa tu tunaitaga polio zero. Kanakuja tena baada ya wiki 4 kanapewa tena. Baada ya wiki 4 tena kanapewa mpaka chanjo 3 nadhani. Kanakuwa imara. Lakini hii tunaweka booster kwamba hata kama ulipewa chanjo ilikuwa na shida, labda siku hiyo haikuwa kwenye ubaridi mzuri na nini, upate leo tuweze kuokoa mtoto na haina madhara yoyote. Kwa hiyo niwashukuru, naomba sasa tuendelee na zoezi letu la
Atatolee chanjo
nampa matone mangapi? 10 eh? Moja. Nani anataka nimchanje? Nani yuko tayari? Fungue. Tumesalimiana na watu wengi. Mchanje.
Ni tamu eh? Okay. Rekoda yuko wapi?
Kwa majina naitwa Joyce Juma, ni mzazi. Kwa kweli namshukuru Mungu, hii chanjo ya tatu ambayo ni ya matone ya polio nimeipokea vizuri na sijaona tatizo lolote kwa watoto wangu wote waliochanjwa. Pia nazidi kuwasihi wazazi wenzangu wasishawishike kwa maneno ambayo sio ya yani kwa maneno ya kijamii ambayo hayapendezi. Maana kuna wengine wanasema chanjo ni mbaya, inapunguza siku, lakini si kweli. Ni chanjo nzuri inayosaidia watoto wetu. Kwa kweli, yani sina mengi ya kusema. Sana sana ni kumshukuru Mungu na kuwaomba wazazi wote wasiwe na mawazo potofu. Tuendelee kushikamana na tuwape ushirikiano viongozi wetu watoa huduma, waendelee kuhamasisha ili kusudi tuwatie moyo wa kuendelea kutoa huduma katika jamii yetu. Asante.
Sawa. Kwa majina naitwa Mikidadi Idi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Stendi Mpya, kwa maana ni mwenyekiti jirani wa kitongoji cha Sedeko ambako kumefanyikia uzinduzi wa siku ya leo kwa ajili ya chanjo kwa watoto chini ya miaka 5. Kimsingi jamii yetu sasa katika maeneo yetu ya mjini wamekuwa na uelewa mkubwa juu ya chanjo ya polio, wakijua kwamba madhara yanayotokana na kutokuchanjwa ni makubwa sana, kwa maana watoto wanapata ulemavu. Na kwa sababu leo DC au mkuu wetu wa wilaya Dr. Mashinji amezindua chanjo hii, tunaona mwitiko mkubwa kwenye uzinduzi huu, jinsi watoto tulivyojionea, wazazi wameleta watoto wao kwa ajili ya kuleta kuchanjwa kwenye hili eneo la tukio. Lakini tunaamini kwenye maeneo yetu ya vitongoji vyetu wapo watu ambao wamepangwa kwa ajili ya kwenda kuchanja au watoto, na hamasa imefanyika kubwa, na kwenye maeneo yetu tunaamini shughuli hii itafanikiwa kwa kiasi kikubwa kama mwanzo ambavyo tulivyokuwa tumepewa target na inaonekana imevuka. Kwa hiyo tunaamini hata kipindi hiki tutavuka kile kiwango ambacho tayari tumepewa. Naam, asante sana.
Jina langu naitwa Joyce Manyerere, ni muuguzi kituo cha RCHB. Utaratibu wa uchanjaji, tunachanja watoto wote chini ya miaka 5 mpaka 0, na tunapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuchanja, na tunatakiwa kila nyumba tuchanje watoto wote, tusiache hata mmoja. Na kama tutaenda tutakuta mtoto hayupo, tunaweka alama inayotufanya turudi kesho yake. Na siku za kuchanja ni kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 4. Utaratibu wa kuchanja, kila mtoto anayechanjwa anawekewa alama kwenye kidole cha mwisho mkono wa kushoto, na hiyo alama inatujulisha kwamba utakapopita wakati mwingine labda kumwangalia mtoto ukikuta hiyo alama, kwa sababu haifutiki haraka, utajua kwamba huyu mtoto amechanjwa. Na kama mtoto hana hiyo alama, tunajua kwamba mtoto hajachanjwa, kwa hiyo itabidi tumchanje. Hii chanjo kwa kweli haina madhara yoyote, maana hii ni zoezi letu la pili kuchanja. Mara ya kwanza tulichanja watoto wote, hatukupata madhara yoyote na hatukupata lalamiko lolote. Kwa hiyo hii chanjo ni salama, haina side effect.